Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi habari za huko uliko ndugu yangu?
Mimi niko vizuri.
Ndiyo.
Sasa nimeshangaa tu kidogo.
Umeshangaa tena?
Nimeshangaa kidogo lakini sio sana.
Kuna tatizo gani ndugu yangu?
Mtu yule tuliyemwita kibaka, mwizi, jambazi, muhuni, sijui yani majina yote ya kila namna. Yaani namuongelea mzee nani? Prigozhin. Sasa tena anaendaje tena kuonana na Putin tena jamani, huyu msaliti ambaye sisi tulikuwa tunajua ananyongwa. Sasa ni nini hiyo?
Kibaka, baadhi ya watu tulisikia huku ndani, ndugu yangu mmoja alimuita majina yote yote.
Ndiyo.
Yaani kwamba Prigozhin huyu ni muhuni kama ulivyosema, kibaka, hafai na nini, anatakiwa asulubiwe. Anatakiwa asulubiwe inavyotakiwa. Lakini mimi hoja yangu Mwakilembe ilikuwa ni pale pale. Msimamo wangu ulikuwa ni ule ule, ama msimamo wa IBM Charlie, ya kwamba yule sio muasi, yule sio kibaka, yule sio kwamba ni muuni, yule ni mzalendo wa Urusi
Yes. Ndio.
kama walivyo wazalendo wengine wakina Vladimir Putin na wengine wengi, Joseph Stalin, alikuwa mwamba mmoja Leon Trotsky. Yani wale, yani kilichotokea Mwakilembe ni mtifuano tu kati ya watu wawili ndani ya familia moja. Yaani wametofautiana. Alafu sasa katika umri ule miaka 62 kwanza wakaanza hao amenunuliwa. Unawezaje kumnunua bilionea? Okay, unataka umpe hizo bilioni ngapi? Si bilioni 6 sijui hizo zinamsaidia nini? Zinamsaidia nini? Kwa hiyo huwezi kumnunua bilionea kwa lugha nyepesi, ni ngumu sana. Huu amesaidiwa na CIA.
Okay.
Anasaidiwaje na CIA? Oh, yule ataka kumpindua Vladimir Putin. Mara kuna taarifa nimezisikia hapa, ndugu yangu mmoja naye ameniambia, anasema ametoa huko WION ya kwamba Wagner walikuwa na mpango wa kuteka kinu cha nyuklia nchini Urusi.
Halafu wafanyeje?
Yaani ile siku ya uasi ile, maana ilikuwa ni masaa mangapi? Ilikuwa ni masaa kama masaa manne, masaa manne matano tu.
Ndio.
Kwamba Wagner walikuwa wanafikiria kuteka vinu vya nyuklia huko nchini Urusi. Sasa najiuliza, yaani Wagner yupi? Wagner wapi? Yaani wanaweza unatekaje? Yaani eti walikuwa wanafikiria kuteka vinu vya nyuklia. Ni taarifa ambazo by the way zimetoka WION. Unajua pale WION tangu aondoke Park Salma, yule dada wanaongea ongea na wenyewe pia na nini huku na kule. Maana Park Salma naye ameenda kufungua ya kwake. Ni mchambuzi mahiri sana yule dada.
Okay.
Sasa wengi na wenyewe pia wanaongea ongea tu au nani au WION hao.
Namfahamu. Ndio.
Kwa hiyo Mwakilembe, ndio maana nakwambia ndugu wakigombana shika jembe kalime.
Okay.
Ndugu wakigombana Mwakilembe, wewe shika jembe nenda kalime. Ndivyo ambavyo Waswahili ambao wamekuwa wakitushauri. Unapoona ndugu amegombana, wewe nenda shika jembe kafanyaje? Kalime.
Ukarimu.
Hiyo ni kawaida. Ni kweli Mwakilembe, taarifa zilizopo ni kwamba mzee wetu Prigozhin siku 5 mbele baada ya tukio lile la mapinduzi, mzee wetu huyu ambaye ni mkombozi wa Bahamuti, ambaye anaheshimika sana, tunamheshimu sana, basi yeye na makamanda wengine waandamizi 35, kulingana na taarifa za ikulu ya Urusi yenyewe Kremlin, kulingana na taarifa za msemaji wa taifa hilo, namzungumzia Dmitry Peskov, sema kwamba basi Wagner na kamanda wenyewe mkuu ambaye ni Prigozhin walipata nafasi ya kwenda kuongea na ndugu yao, kwenda kuongea na ndugu yao ambao ni Vladimir Putin.
Wakipatana. Yeah.
Hawakuweka wazi sana sana walikuwa wanazungumza mambo gani. Yaliyo sirini basi ni ya kwao wao wenyewe, yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi sasa huku wananzengo.
Ama Wanya Lukusa. Wamesema kwamba Wagner wamemwambia Vladimir Putin, wamemhakikishia, maana si baba yao yule, si ufadhili wa hilo kundi, ndio ufadhili wao, na makundi hayo Mwakilembe ni kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi kwa ujumla.
Sawa.
Kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi kwa ujumla. Sasa wamemhakikishia Vladimir Putin kwamba asiogope, wanamuunga mkono yeye. Wao wako pamoja na yeye, yaani asiwe na wasiwasi, baba kuwa na amani. Yaani kaa kwa kutulia, mtori huko chini, tuko pamoja na wewe, tutakusapoti mwanzo mwisho. Ndivyo ambavyo walivyomwambia au makamanda wa Wagner na Prigozhin mwenyewe. Wameenda kumpa imani, wamezungumza mengi, reformation na deformation, namna gani ya kuanza upya, kufungua ukurasa mpya ili maisha yaendelee. Na mimi ndivyo ambavyo nimekuwa nikisema Mwakilembe tangu mwanzo kwamba natamani sana Vladimir Putin amalize tatizo, maana ni ugomvi ambao hauna faida.
Ndio.
Hata wakisema kwamba oh, hawa watu walipanga, hawa watu sio walikuwa wamezungumza nini, ni mambo yao binafsi, oh, mara ni mchezo tu, wanamzubaisha. Hakuna cha mchezo, walitofautiana kweli, ni kawaida. Wasitofautiane kama wao ni malaika.
Hapana.
Yaani wao wasitofautiane kwamba wao ni malaika, lazima watofautiane, ni mambo ya kawaida kutofautiana popote pale. Mambo ya kwamba walipanga si ni mbinu ya kivita. Vladimir Putin Mwakilembe anaga utoto huo. Yaani sio mtoto kiasi hicho.
Cha kupanga propaganda.
Cha kupanga issue kama ile pale kubwa vile. Vladimir Putin anaga huo utoto na huo ujinga hana. Huo ujinga upo magharibi huko. Lakini kwa Vladimir Putin Mwakilembe hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ukiniambia walipanga ni mbinu za kivita, hamnaga kiongozi mpumbavu apange huo ujinga. Kwani ameshindwa nini? Kwani ameshindwa na amekosa nini? Sababu so kama walipanga, yani yeye Putin ameshindwa nini, amekosa nini? Na kwa nini afanye hivyo? Kwa maslahi ya nani? Yeye anafaidika na nini? Kwa Mwakilembe ni mbinu tu ambazo watu wamekuwa wakisema alipanga, sio kweli. Unaona sasa wameanza kuzungumza, wameanza kuongea, walipanga tu, hawakupanga chochote. Ugomvi wa Prigozhin na Wizara ya Ulinzi ni wa muda mrefu Mwakilembe, tangu mwaka jana, unakumbuka mwezi wa 8 alikuwa analalamika Prigozhin. Alikuwa analalamika sana kwamba anahujumiwa, na alikuwa akimlaumu pia Vladimir Putin kwamba makamanda na majenerali wanahujumu operation. Yeye mwenyewe pia Prigozhin vile naye anawatuhumu makamanda, na anawatuhumu majenerali, anamtuhumu Shoigu kwa ujumla wake. Sasa yeye kwamba amepanga, wanapanga nini? Kuna cha kupanga hapo? Yaani Vladimir Putin amekosa mbinu zote, atumia mbinu ya kijinga kiasi hicho, na inamsaidia nini yeye? Kwamba anatoa maarufu. Huyo ni maarufu tangu miaka 90. Umeona? Umaarufu wake anao muda mrefu. Sasa asingepanga kitu cha kipuuzi kiasi hicho mpaka kuua watu. Kutungua mpaka mandege. Sasa si ujinga wa kiwango cha PhD. Kwa kama amezungumza na ni wazi kwamba kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Tutegemee, maana pia amewaalika baadhi ya wanajeshi wake, baadhi ya wanajeshi wa Wagner, kama wako tayari kujiunga na jeshi la Urusi kama alivyosema mwanzo. Lakini pia vile vile basi utaratibu mwingine utaendelea kama kawaida, mabadiliko ya kawaida ya kimfumo. Huenda pia Prigozhin akaja akabadilishwa baadaye, hata kama sio sasa, akapewa mtu mwingine asimamie. Huenda pia na jina lenyewe la Wagner likaja likabadilishwa, likapewa jina lingine kama ilivyo jina la Black Waters, wale waliomtoa Saddam Hussein madarakani, walibadilisha jina wakajiita Academy. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Na Mwakilembe nimegundua kumbe haya makundi, mataifa mengi makubwa yana makundi binafsi. Mataifa mengi sana, China, Urusi mwenyewe ndio hiyo Wagner, Marekani ndio wanao The Seals, Black Waters, Academy, mengine mengi. Ukienda mataifa mengi Mwakilembe wana makundi binafsi ambayo yanafadhiliwa na serikali kwa asilimia kubwa. Ukienda upande wa Israeli wanayo, Irani ile kundi la Kasim Suleiman lile ilikuwa ni kundi ambao kwa asilimia kubwa linafadhiliwa nani? Na Iran, lakini alipo usimamizi ni Kasim Suleiman. Kumbe katika historia hata Kemet yenyewe, Kemet walikuwa na mamluki wao wamewakodisha, wanawalipa. Kumbe ni sio jambo la jana wala juzi, mataifa mengi. Na nikakumbuka pia Adolf Hitler alikuwa na Black Shirt, Black Shirt, makundi yake binafsi ya pembeni. Hata nani yule ndugu yetu Benito Mussolini alikuwa nao anaitwa Brown Shirt. Kwa kumekuwa na makundi binafsi sio jambo la juzi wala ni jambo la muda mrefu.
Kwa ajili ya kutetea na kulinda maslahi ya mataifa yao binafsi. Kwa wengi na hawezi fanya kazi na mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu asilimia kubwa yuko chini na Urusi. Kwa hiyo wameonana bwana. Hayawi sasa hayakuwa, lakini amekuwa. Wamezungumza huko, tutegemee vikao vingine zaidi.